Mpaka sasa hivi wewe ukiwa kama kocha wa Leaders, michuano unaionaje?
Kwa ujumla mashindano ya mwaka huu au ligi ya mwaka huu ya D League, kiukweli ni nimefurahi sana kuona timu nyingi ambazo zipo sasa hivi kweli zimechukua vijana, kwa sababu zamani tulikuwa tukiangalia D League tulikuwa tunaangalia ni wale wakongwe waliopita katika RBA ndio walikuwa wanakuja kucheza D League. Sasa hivi kwa kweli ni watoto ambao wana speed kali sana. Ya ligi ya mwaka huu iko na upinzani mkubwa sana ambao wanasimamia hii D League. Tunawaomba sana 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 watuwekee marefali watatu, kwa sababu ligi ya mwaka huu ni vijana wengi wenye spidi na wanakimbia sana. Kwa hiyo marefa wawili wanashindwa kwenda na ile spidi ya game jinsi inavyokwenda. Unakuta makosa madogo madogo marefa wanashindwa kuyazingatia na kufanyia kazi.
Ushawahi kususia mechi kwa sababu ya marefa?
Sijawahi kususia mechi kwa sababu ya marefa, kwa sababu mimi always najiamini.
Maana nilisikia kwamba ulisema kwamba sitopeleka timu kama wa marefa watakuwa wawili.
Hayo ni maneno ya kimichezo kwamba tunawapa ujumbe viongozi wa bidii ili waone kweli kuna sababu ya kuongeza refari.
Timu gani ambayo unaona nikikutana nayo itanipa ugumu kweli kweli?
Kwa ujumla katika timu 20 hizi, mimi kiukweli mimi huwa sina timu ndogo, sina timu kubwa. Mimi naamini timu zote zimejipanga. Kwangu kila game ni final kwangu mimi nitakavyocheza.
Wito wako?
Wito wangu kwa Stein TV, tunawashukuru sana, tunawapongeza sana kwa nguvu yenu mliokuja nayo kuisupport Basketball Club Tanzania. Kiukweli Stein, you are doing very good things. Basketball sasa hivi ya Tanzania inakuja juu zaidi. Tunaomba mtushike mkono, tunaomba mtushike mkono haswa, msitutupe wala msituchoke.
Unaambiaje timu pinzani zote ambazo zinashiriki hasa makocha, unawaambia nini? Mashabiki wanataka kusikia, je, wapi uhakika we mwaka huu itapanda ligi?
Mwaka huu let's go RBA, let's go, you'll see me there. Leaders is coming, Leaders is back.
Bwana, huyo ni brother Sudi, Sudi Black ambaye amezungumza hapa na amesema kwamba hakukimbia, ila kulingana na majukumu watu wanakaa mbali wachezaji, hivyo alienda kuungana imradi kila mmoja afike mahala pake. Pia amezungumzia kwa upande wa bidii, waangalie namna gani wanaweza kuleta marefa wakawa watatu kulingana na wawili wanaelemewa, kwa sababu ligi sasa hivi na vijana wanakimbia kweli kweli, kwa hiyo inahitaji refa wa pande zote tatu. Kwa hiyo natumaini ABD watapata ujumbe, lakini pia watafanyia kazi. Mimi sina la ziada, ulikuwa na mimi Raj. Behind the camera yuko Prix Mafoto, endelea kutazama Stein TV.